William Ruto alimpelekea pesa ndiposa apitishe ile finance bill ya last year. Mukunji akakataa pesa, akaambia William Ruto hataki pesa yake. Jameni, si huyu ni mwanaume? Wabunge wote wale wa kutoka area hii wamenunuliwa, imebaki tu huyu Mukunji peke yake. Juzi ameshikwa, wakasema ati yeye ni terrorist. Nataka kuuliza watu wa Embu, kati ya huyu Mukunji na William Ruto ambaye anaua vijana wetu, nani ndio terrorist? Kati ya Mukunji na Ruto, nani ndio terrorist? Swali la pili, kati ya huyu Mukunji ambaye anatetea watu wa bodaboda, ambaye anatetea mama mboga, na William Ruto ambaye ameiba mashamba za watu, nani ndio terrorist? Nani ndio terrorist? Walishika huyu Mukunji, wakimfikisha kule ndani, wanampatia masharti moja, ati akubali kusupport Kasongo ama wamfunge jela milele. Huyu Mukunji akasema heri aozee kwa jela, lakini hawezi support Kasongo. Mimi nawaomba tafadhali, tumekuja hapa kama jeshi la one term kuhakikisha kwamba na kuwaomba watu wa Embu mshikilie huyu Mukunji, msimwachilie tafadhali. Lakini wakati alikuwa anadhulumiwa, tuligundua kwamba ni mtu mmoja alikuwa analeta vitina ya kushika huyu Mukunji. Mnajua yeye ati anaitwa Kariwot, ati Kariwot. Huyo mama ndio analetea Mukunji shida. Na wewe Mukunji, kwani ni nini ulinyima mama anakuchukia hivi Mukunji? Niseme nisiseme? Huyu Mukunji mpaka iko kitu alinyima mama. Mwende mtafutane mumalizane huko bwana. Mimi nawashukuru, lakini kuwakumbusha kwamba hii safari ambayo tumeanza ni safari ya kukomboa Kenya. William Ruto amepeleka Kenya yetu to the worst. Sasa hivi mnaona hata jana anasema kwamba ati masomo ya bure, anataka tena kuongeza pesa kwa ile masomo ya bure. Nyinyi mnajua vizuri Mwai Kibaki alianzisha masomo ya bure. Mwai Kibaki alipatia watoto wetu masomo ya bure. Uhuru Kenyatta akakuja akapeana madarasa. Yule Moi alipeana maziwa ya bure. Lakini Ruto sasa amefika kwa chakula ya watoto, anataka kukula mpaka chakula ya watoto. Sisi tumeambia William Ruto kwamba hakuna mambo ya kutoa free primary and secondary education. Kama wewe ni mwanaume William Ruto, ukijaribu kugusa pesa ya free primary na free secondary education, sisi tumesema tutaweka watoto wa shule wafanye maandamano, wakuwe mbele, tuende State House, tutoe yeye katika State House. Jameni, mko tayari? Tumesema kama William Ruto atagusa pesa ya free primary, tutaweka watoto wa pre-primary mbele, watoto wa primary mbele, watoto wa JSS, wa secondary, wa university, alafu sisi tukue nyuma. Akitaka atuue wote, lakini hatagusa hiyo pesa. Leo mumesikia wanasema ati wachukue pesa yote ya basari ya CDF ati waregeshe kule kwa treasury, ati anatoa pesa ya basari. Sisi kama opposition tumepinga, tunataka pesa ya basari ya CDF ikuje kwa kila constituency isaidie watoto maskini. Jambo la pili, mumesikia ati yule minister anasema anataka aende bunge, bunge imuongezee pesa katika Ministry of Education. We want to tell the Ministry of Education kwamba kuna pesa Ambaye mmefungua mashule ambazo haziko. Ukiona last term wametuma 50 million kwa Bomet High School, shule ambayo hakuna. Wametuma 20 million kwa shule ingine kule Bomet, kwa shule ambayo hakuna. So William Ruto ndio anakula pesa yetu ya free primary and free secondary education. Tumempatia wiki moja William Ruto, tarehe 8 mwezi wa 8, kama utakuwa umetuma pesa kwa mashule, tunafanya maandamano, tunakuja kule State House. Jameni, mnatunga mkono? Aende asiende? Apotee asipotee? Huyu jamaa ameiba kila kitu. Mumeona ameenda kule Masai Mara, pale ambapo kuna wanyama wale wa wildebeest. Amechukua hiyo shamba, amejenga hoteli yake yeye mwenyewe. Ameenda Bomas of Kenya, ameuza Bomas of Kenya, anajenga pale hoteli yake na Mtaki. Ameenda Western, ameuza Nzoia Sugar Factory, ameuza Mumias Sugar Factory, ameuza Chemelil Sugar Factory, ameuza Muhoroni, ameuza Miwani Sugar Factory. William Ruto ni mwizi ama si mwizi? Yeye ni mwizi ama si mwizi? Sisi tunasema hivi mara ya mwisho, tunataka tarehe 8 mwezi wa 8 2027, huyu jamaa msituaibishe bana, aende home bana. Mtashika kura, mko na kura, aende nyumbani. Swali ya mwisho leo hii, tukisimamisha hapa William Ruto na tusimamishe Rigathi Gachagua, mtapatia nani kura? Mtapatia nani? Leo hii tukisimamisha kura William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapatia nani kura? Leo hii tukisimamisha William Ruto na huyu Mukunji, mtapatia nani kura? Mimi niko na swali ya mwisho. Kwa bahati mbaya, muende kwa polling station mupate William Ruto kwa ballot paper na kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Aende asiende? Aende asiende? Sasa tuko hapa na mbunge Masai kutoka kule Kajiado, Mheshimiwa Ngongoyo aongee, alafu tuongee. Haya kidogo, tunataka Riggy G yako kule Amerika, anataka kuwasalamia kwa simu kidogo. Hello, Your Excellency.
Yes, Deputy Party Leader.
Hello.
Nakusikia.
Bado weka speaker. 1 2. William Ruto alimpelekea pesa ndiposa apitishe ile finance bill ya last year. Mukunji akakataa pesa, akaambia William Ruto hataki pesa yake. Jameni, si huyu ni mwanaume? Wabunge wote wale wa kutoka area hii wamenunuliwa, imebaki tu huyu Mukunji peke yake. Juzi ameshikwa, wakasema ati yeye ni terrorist. Nataka kuuliza watu wa Embu, kati ya huyu Mukunji na William Ruto ambaye anaua vijana wetu, nani ndio terrorist? Kati ya Mukunji na Ruto, nani ndio terrorist? Swali la pili, kati ya huyu Mukunji ambaye anatetea watu wa bodaboda, ambaye anatetea mama mboga, na William Ruto ambaye ameiba mashamba za watu, nani ndio terrorist? Nani ndio terrorist? Walishika huyu Mukunji, wakimfikisha kule ndani, wanampatia masharti moja, ati akubali kusupport Kasongo ama wamfunge jela milele. Huyu Mukunji akasema heri aozee kwa jela, lakini hawezi support Kasongo. Mimi nawaomba tafadhali, Tumekuja hapa kama jeshi la one term kuhakikisha kwamba na kuwaomba watu wa Embu mshikilie huyu Mukunji, msimwachilie tafadhali. Lakini wakati alikuwa anadhulumiwa, tuligundua kwamba ni mtu mmoja alikuwa analeta vitina ya kushika huyu Mukunji. Mnajua yeye ati anaitwa Kariwot, ati Kariwot. Huyo mama ndio analetea Mukunji shida. Na wewe Mukunji, kwani ni nini ulinyima mama anakuchukia hivi Mukunji? Niseme nisiseme? Huyu Mukunji mpaka iko kitu alinyima mama. Mwende mtafutane mumalizane huko bwana. Mimi nawashukuru, lakini kuwakumbusha kwamba hii safari ambayo tumeanza ni safari ya kukomboa Kenya. William Ruto amepeleka Kenya yetu to the worst. Sasa hivi mnaona hata jana anasema kwamba ati masomo ya bure, anataka tena kuongeza pesa kwa ile masomo ya bure. Nyinyi mnajua vizuri Mwai Kibaki alianzisha masomo ya bure. Mwai Kibaki alipatia watoto wetu masomo ya bure. Uhuru Kenyatta akakuja akapeana madarasa. Yule Moi alipeana maziwa ya bure. Lakini Ruto sasa amefika kwa chakula ya watoto, anataka kukula mpaka chakula ya watoto. Sisi tumeambia William Ruto kwamba hakuna mambo ya kutoa free primary and secondary education. Kama wewe ni mwanaume William Ruto, ukijaribu kugusa pesa ya free primary na free secondary education, sisi tumesema tutaweka watoto wa shule wafanye maandamano, wakuwe mbele, tuende State House, tutoe yeye katika State House. Jameni, mko tayari? Tumesema kama William Ruto atagusa pesa ya free primary, tutaweka watoto wa pre-primary mbele, watoto wa primary mbele, watoto wa JSS, wa secondary, wa university, alafu sisi tukue nyuma. Akitaka atuue wote, lakini hatagusa hiyo pesa. Leo mumesikia wanasema ati wachukue pesa yote ya basari ya CDF ati waregeshe kule kwa treasury, ati anatoa pesa ya basari. Sisi kama opposition tumepinga, tunataka pesa ya basari ya CDF ikuje kwa kila constituency isaidie watoto maskini. Jambo la pili, mumesikia ati yule minister anasema anataka aende bunge, bunge imuongezee pesa katika Ministry of Education. We want to tell the Ministry of Education kwamba kuna pesa ambaye mmefungua mashule ambazo haziko. Ukiona last term wametuma 50 million kwa Bomet High School, shule ambayo hakuna. Wametuma 20 million kwa shule ingine kule Bomet, kwa shule ambayo hakuna. So William Ruto ndio anakula pesa yetu ya free primary and free secondary education. Tumempatia wiki moja William Ruto, tarehe 8 mwezi wa 8, kama utakuwa umetuma pesa kwa mashule, tunafanya maandamano, tunakuja kule State House. Jameni, mnatunga mkono? Aende asiende? Apotee asipotee? Huyu jamaa ameiba kila kitu. Mumeona ameenda kule Masai Mara, pale ambapo kuna wanyama wale wa wildebeest. Amechukua hiyo shamba, amejenga hoteli yake yeye mwenyewe. Ameenda Bomas of Kenya, ameuza Bomas of Kenya, anajenga pale hoteli yake na Mtaki. Ameenda Western, ameuza Nzoia Sugar Factory, ameuza Mumias Sugar Factory, ameuza Chemelil Sugar Factory, ameuza Muhoroni, ameuza Miwani Sugar Factory. William Ruto ni mwizi ama si mwizi? Yeye ni mwizi ama si mwizi? Sisi tunasema hivi mara ya mwisho, Tunataka tarehe 8 mwezi wa 8 2027. Huyu jamaa msituaibishe bana. Aende home bana. Mtashika kura. Muko na kura. Aende nyumbani. Swali ya mwisho. Leo hii tukisimamisha hapa William Ruto na tusimamishe Rigathi Gachagua, mtapatia nani kura? Mtapatia nani? Leo hii tukisimamisha kura William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapatia nani kura? Leo hii tukisimamisha William Ruto na huyu Mukunji, mtapatia nani kura? Mimi niko na swali ya mwisho. Kwa bahati mbaya, muende kwa polling station mupate William Ruto kwa ballot paper na kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Aende asiende? Aende asiende? Sasa tuko hapa na mbunge Masai kutoka kule Kajiado, Mheshimiwa Ngongoyo aongee, alafu tuongee. Haya kidogo, tunataka Riggy G yako kule Amerika, anataka kuwasalamia kwa simu kidogo. Hello, Your Excellency.
Yes, Deputy Party Leader.
Hello.
Nakusikia.
Bado weka speaker. 1 2. William Ruto alimpelekea pesa ndiposa apitishe ile finance bill ya last year. Mukunji akakataa pesa, akaambia William Ruto hataki pesa yake. Jameni, si huyu ni mwanaume? Wabunge wote wale wa kutoka area hii wamenunuliwa, imebaki tu huyu Mukunji peke yake. Juzi ameshikwa, wakasema ati yeye ni terrorist. Nataka kuuliza watu wa Embu, kati ya huyu Mukunji na William Ruto ambaye anaua vijana wetu, nani ndio terrorist? Kati ya Mukunji na Ruto, nani ndio terrorist? Swali la pili, kati ya huyu Mukunji ambaye anatetea watu wa bodaboda, ambaye anatetea mama mboga, na William Ruto ambaye ameiba mashamba za watu, nani ndio terrorist? Nani ndio terrorist? Walishika huyu Mukunji, wakimfikisha kule ndani, wanampatia masharti moja, ati akubali kusupport Kasongo ama wamfunge jela milele. Huyu Mukunji akasema heri aoze kwa jela, lakini hawezi support Kasongo. Mimi nawaomba tafadhali, tumekuja hapa kama jeshi la one term kuhakikisha kwamba na kuwaomba watu wa Embu mshikilie huyu Mukunji, msimwachilie tafadhali. Lakini wakati alikuwa anadhulumiwa, tuligundua kwamba ni mtu mmoja alikuwa analeta vitina ya kushika huyu Mukunji. Mnajua yeye ati anaitwa Kariwot, ati Kariwot. Huyo mama ndio analetea Mukunji shida. Na wewe Mukunji, kwani ni nini ulinyima mama anakuchukia hivi Mukunji? Niseme nisiseme? Huyu Mukunji mpaka iko kitu alinyima mama. Mwende mtafutane mumalizane huko bana. Mimi nawashukuru, lakini kuwakumbusha kwamba hii safari ambayo tumeanza ni safari ya kukomboa Kenya. William Ruto amepeleka Kenya yetu to the worst. Sasa hivi mnaona hata jana anasema kwamba ati masomo ya bure, anataka tena kuongeza pesa kwa ile masomo ya bure. Nyinyi mnajua vizuri Mwai Kibaki alianzisha masomo ya bure. Mwai Kibaki alipatia watoto wetu masomo ya bure. Uhuru Kenyatta akakuja akapeana madarasa. Yule Moi Alipeana maziwa ya bure, lakini Ruto sasa amefika kwa chakula ya watoto, anataka kukula mpaka chakula ya watoto. Sisi tumeambia William Ruto kwamba hakuna mambo ya kutoa free primary and secondary education. Kama wewe ni mwanaume William Ruto, ukijaribu kugusa pesa ya free primary na free secondary education, sisi tumesema tutaweka watoto wa shule wafanye maandamano, wakuwe mbele, tuende State House, tutoe yeye katika State House. Jameni, mko tayari? Tumesema kama William Ruto atagusa pesa ya free primary, tutaweka watoto wa pre-primary mbele, watoto wa primary mbele, watoto wa JSS, wa secondary, wa university, alafu sisi tukue nyuma. Akitaka atuue wote, lakini hatagusa hiyo pesa. Leo mumesikia wanasema ati wachukue pesa yote ya basari ya CDF ati waregeshe kule kwa treasury, ati anatoa pesa ya basari. Sisi kama opposition tumepinga, tunataka pesa ya basari ya CDF ikuje kwa kila constituency isaidie watoto maskini. Jambo la pili, mumesikia ati yule minister anasema anataka aende bunge, bunge imuongezee pesa katika Ministry of Education. We want to tell the Ministry of Education kwamba kuna pesa ambaye mmefungua mashule ambazo haziko. Ukiona last term wametuma 50 million kwa Bomet High School, shule ambayo hakuna. Wametuma 20 million kwa shule ingine kule Bomet, kwa shule ambayo hakuna. So William Ruto ndio anakula pesa yetu ya free primary and free secondary education. Tumempatia wiki moja William Ruto, tarehe 8 mwezi wa 8, kama utakuwa umetuma pesa kwa mashule, tunafanya maandamano, tunakuja kule State House. Jameni, mnatunga mkono? Aende asiende? Apotee asipotee? Huyu jamaa ameiba kila kitu. Mumeona ameenda kule Masai Mara, pale ambapo kuna wanyama wale wa wildebeest. Amechukua hiyo shamba, amejenga hoteli yake yeye mwenyewe. Ameenda Bomas of Kenya, ameuza Bomas of Kenya, anajenga pale hoteli yake na Mtaki. Ameenda Western, ameuza Nzoia Sugar Factory, ameuza Mumias Sugar Factory, ameuza Chemelil Sugar Factory, ameuza Muhoroni, ameuza Miwani Sugar Factory. William Ruto ni mwizi ama si mwizi? Yeye ni mwizi ama si mwizi? Sisi tunasema hivi mara ya mwisho, tunataka tarehe 8 mwezi wa 8 2027, huyu jamaa msituaibishe bana, aende home bana. Mtashika kura, mko na kura, aende nyumbani. Swali ya mwisho leo hii, tukisimamisha hapa William Ruto na tusimamishe Rigathi Gachagua, mtapatia nani kura? Mtapatia nani? Leo hii tukisimamisha kura William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapatia nani kura? Leo hii tukisimamisha William Ruto na huyu Mukunji, mtapatia nani kura? Mimi niko na swali ya mwisho. Kwa bahati mbaya, muende kwa polling station mupate William Ruto kwa ballot paper na kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Aende asiende? Aende asiende? Sasa tuko hapa na mbunge Masai kutoka kule Kajiado, Mheshimiwa Ngongoyo aongee, alafu tuongee. Haya kidogo, tunataka Riggy G yako kule Amerika, anataka kuwasalamia kwa simu kidogo.
Hello, Your Excellency.
Yes, Deputy Party Leader.
Hello.
Nakusikia.
Bado weka speaker. 1 2. William Ruto alimpelekea pesa ndiposa apitishe ile finance bill ya last year. Mukunji akakataa pesa, akaambia William Ruto hataki pesa yake. Jameni, si huyu ni mwanaume? Wabunge wote wale wa kutoka area hii wamenunuliwa, imebaki tu huyu Mukunji peke yake. Juzi ameshikwa, wakasema ati yeye ni terrorist. Nataka kuuliza watu wa Embu, kati ya huyu Mukunji na William Ruto ambaye anaua vijana wetu, nani ndio terrorist? Kati ya Mukunji na Ruto, nani ndio terrorist? Swali la pili, kati ya huyu Mukunji ambaye anatetea watu wa bodaboda, ambaye anatetea mama mboga, na William Ruto ambaye ameiba mashamba za watu, nani ndio terrorist? Nani ndio terrorist? Walishika huyu Mukunji, wakimfikisha kule ndani, wanampatia masharti moja, ati akubali kusupport Kasongo ama wamfunge jela milele. Huyu Mukunji akasema heri aoze kwa jela, lakini hawezi support Kasongo. Mimi nawaomba tafadhali, tumekuja hapa kama jeshi la one term kuhakikisha kwamba na kuwaomba watu wa Embu mshikilie huyu Mukunji, msimwachilie tafadhali. Lakini wakati alikuwa anadhulumiwa, tuligundua kwamba ni mtu mmoja alikuwa analeta vitina ya kushika huyu Mukunji. Mnajua yeye ati anaitwa Kariwot, ati Kariwot. Huyo mama ndio analetea Mukunji shida. Na wewe Mukunji, kwani ni nini ulinyima mama anakuchukia hivi Mukunji? Niseme nisiseme? Huyu Mukunji mpaka iko kitu alinyima mama. Mwende mtafutane mumalizane huko bwana. Mimi nawashukuru, lakini kuwakumbusha kwamba hii safari ambayo tumeanza ni safari ya kukomboa Kenya. William Ruto amepeleka Kenya yetu to the worst. Sasa hivi mnaona hata jana anasema kwamba ati masomo ya bure, anataka tena kuongeza pesa kwa ile masomo ya bure. Nyinyi mnajua vizuri Mwai Kibaki alianzisha masomo ya bure. Mwai Kibaki alipatia watoto wetu masomo ya bure. Uhuru Kenyatta akakuja akapeana madarasa. Yule Moi alipeana maziwa ya bure. Lakini Ruto sasa amefika kwa chakula ya watoto, anataka kukula mpaka chakula ya watoto. Sisi tumeambia William Ruto kwamba hakuna mambo ya kutoa free primary and secondary education. Kama wewe ni mwanaume William Ruto, ukijaribu kugusa pesa ya free primary na free secondary education, sisi tumesema tutaweka watoto wa shule wafanye maandamano, wakuwe mbele, tuende State House, tutoe yeye katika State House. Jameni, mko tayari? Tumesema kama William Ruto atagusa pesa ya free primary, tutaweka watoto wa pre-primary mbele, watoto wa primary mbele, watoto wa JSS, wa secondary, wa university, alafu sisi tukue nyuma. Akitaka atuue wote, lakini hatagusa hiyo pesa. Leo mumesikia wanasema ati wachukue pesa yote ya basari ya CDF ati waregeshe kule kwa treasury, ati anatoa pesa ya basari. Sisi kama opposition tumepinga, tunataka pesa ya basari ya CDF ikuje kwa kila constituency isaidie watoto maskini. Jambo la pili, mumesikia ati yule minister anasema anataka aende bunge, bunge imuongezee pesa katika Ministry of Education.
We want to tell the Ministry of Education kwamba kuna pesa ambaye mmefungua mashule ambazo haziko. Ukiona last term wametuma 50 million kwa Bomet High School, shule ambayo hakuna. Wametuma 20 million kwa shule ingine kule Bomet, kwa shule ambayo hakuna. So William Ruto ndio anakula pesa yetu ya free primary and free secondary education. Tumempatia wiki moja William Ruto, tarehe 8 mwezi wa 8, kama utakuwa umetuma pesa kwa mashule, tunafanya maandamano, tunakuja kule State House. Jameni, mnatunga mkono? Aende asiende? Apotee asipotee? Huyu jamaa ameiba kila kitu. Mumeona ameenda kule Masai Mara, pale ambapo kuna wanyama wale wa wildebeest. Amechukua hiyo shamba, amejenga hoteli yake yeye mwenyewe. Ameenda Bomas of Kenya, ameuza Bomas of Kenya, anajenga pale hoteli yake na Mtaki. Ameenda Western, ameuza Nzoia Sugar Factory, ameuza Mumias Sugar Factory, ameuza Chemelil Sugar Factory, ameuza Muhoroni, ameuza Miwani Sugar Factory. William Ruto ni mwizi ama si mwizi? Yeye ni mwizi ama si mwizi? Sisi tunasema hivi mara ya mwisho, tunataka tarehe 8 mwezi wa 8 2027, huyu jamaa msituaibishe bana, aende home bana. Mtashika kura, mko na kura, aende nyumbani. Swali ya mwisho leo hii, tukisimamisha hapa William Ruto na tusimamishe Rigathi Gachagua, mtapatia nani kura? Mtapatia nani? Leo hii tukisimamisha kura William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapatia nani kura? Leo hii tukisimamisha William Ruto na huyu Mukunji, mtapatia nani kura? Mimi niko na swali ya mwisho. Kwa bahati mbaya, muende kwa polling station mupate William Ruto kwa ballot paper na kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Aende asiende? Aende asiende? Sasa tuko hapa na mbunge Masai kutoka kule Kajiado, Mheshimiwa Ngongoyo aongee, alafu tuongee. Haya kidogo, tunataka Riggy G yako kule Amerika, anataka kuwasalamia kwa simu kidogo. Hello, Excellency.
Yes, Deputy Party Leader.
Hello.
Nakusikia.
Bado weka speaker. 1 2.